Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh, naam, naam, naam. Aha, leo ni siku nyingine tena. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds au kwa ajili ya taarifa mbalimbali na updates mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa kibongo. Naam, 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 naam. Ikumbukwe majira ya jana bwana mkubwa Harmonize alikuwa pande za studio na mtu mzima Chris Brown, yeah. Kwa ajili ya kufanya ngoma yao ya Single Again. Unajua watu wengi wanahisi kama ni issue ya uzushi ama kutokuamini. Watu bado wanaendekeza masuala ya ushabiki, ni kwa sababu wanakuwa ni mashabiki wa Diamonds, wanakuwa hawampendi Harmonize ama wapendi kuona mafanikio kwa upande ya mtu mzima Harmonize. Sasa sisi tunachofanya ni kuleta habari kuhusiana na wasanii, haijalishi ni Harmonize, ni Diamond Platnumz ama ni nani. Bwana, ni kuhusiana na habari ya Harmonize. Aha, majira ya jana night ni kuna kitu kilitokea kati yake yeye na Lil Wayne. Kilichotokea ni kwamba walikuwa katika eneo la club fulani hivi ambapo alipelekwa na mtu mzima Chris Brown, alikuwa akilabata hizo majira ya night. Ilikuwa ni night kubwa sana hivi, umeona ni kama majira ya saa sita sita hivi, saa 7 usiku. But kulikuwa ni club fulani hivi kali sana. Sasa kilichotokea ni kwamba mtu mzima Harmonize bwana aliweza kufanikiwa kuweza kupiga picha na Lil Wayne. Unajua ukishakuwa na mtu mzima kama Chris Brown, manake wasanii wote wakubwa Marekani hao ni washikaji zake. Sasa kilichotokea ni kwamba walikuwa night club hiyo, waliweza kukutana na Lil Wayne na wasanii wengine mbalimbali pande hizo za Marekani. Sasa kwa hiyo Harmonize aliweza kupiga picha na Lil Wayne kwa sababu Lil Wayne aliweza kupata information kidogo kuhusiana na mtu mzima Harmonize na kujua kwamba Chris Brown alikuwa anafanya bado ngoma na mtu mzima Harmonize. So kwa hiyo Lil Wayne akaamua kujoin na kuweza kupiga picha na mtu mzima Harmonize. Hiyo ndio habari ambayo tuliweza kuipata kuhusiana na mtu mzima Harmonize, kuhusiana na picha aliyopiga na Lil Wayne. Ilikuwa majira ya night club ya na si Lil Wayne tu, ilikuwa ni pamoja na Chris Brown. So but habari imekuwa ni hivyo kuhusiana na Harmonize. Harmonize ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima, ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani, ambapo alikuwa ameitwa kwa ajili ya tour fulani hivi fupi ya kibinafsi kati ya yeye na Chris Brown, ambapo hii ilitokea baada ya ngoma yake ya Harmonize ya Single Again kuweza kuiachia. Baada ya kuiachia sasa, ngoma hiyo ikawa imetembea katika pande zote za dunia kiasi kwamba Chris Brown akawa ameielewa hiyo ngoma na kutaka kufanya naye collab fulani via remix ya ngoma hiyo. Hii ni habari ambayo ilikuwepo kuhusiana na mtu mzima ya Harmonize. So tunaendelea kuwa makini kuendelea kufuatilia habari na kitu gani kinachotokea katika pande hizo za Marekani kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Kwa chochote kitakachotokea tutakuwa tunakupa updates. Yo, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe channel yetu this time now. Okay.